Serikali imetoa amri ya kutotoka nje usiku huko Trans Mara kufuatia ghasia ambazo zimesababisha yamkini vifo vya watu 7 na kulazimu mamia kuhama makwao. Amri hiyo itatekelezwa kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi, huku maafisa wa usalama wakiwashauri walio na silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha mara moja kwa asasi husika katika kipindi cha masaa 72.
Siteti, Ololoma, Kona, Ratiki, Isokon, Kerinkani, Kondamet, Olkiloriti, Angata Barakoi, Kapkeres, Lolgorian mjini, Mashangwa na Sachangwana.
Those areas are going to, by 6 p.m. to 6 a.m., we will not allow people to walk around until order and peace is sustained in this particular area.
Kwa mujibu wa Lagat, wale wanaochochea ghasia watakabiliwa vilivyo hadi utulivu urejeshwe kikamilifu.
Those who are inciting, those people who committed even the yesterday night shooting attack, we are treating that as an isolated, that's a criminal attack. It's got nothing to do with the community, but we are going to go for them, and we've given a firm instructions to the commanders in this area that we are giving them between 48 and 72 hours to do arrest and to bring the situation in Angata, Baragoi and Lolgorian to a peaceful situation.
Aidha, alitoa wito kwa wale walio na silaha haramu kuzisalimisha haraka iwezekanavyo.
All those people with guns, illegal guns, they surrender. We're giving them 72 hours to surrender to the nearest police station, nearest administration offices or chiefs for that matter, or churches, before we come for them. We are profiling them, we are identifying them, and the better they do it now and Monday, they will get an amnesty. Other than that, we will go for them and deal with them according to the laws of Kenya.
Makabiliano baina ya jamii zinazoishi eneo la Transmara yanadaiwa kuhusishwa na mzozo wa ardhi uliodumu kwa muda mrefu ambao umesababisha vifo vya watu 7 huku nyumba 120 zikiharibiwa na familia kadhaa kupoteza makao.
Wale wote ambao wameathiriwa na wameenda kwa shule pale inaitwa Sangale, tunawahimiza warudi manyumbani kwa sababu tutaweka security katika sehemu hizo ambazo zimekuwa na matatizo.
Wakati huo huo, mwakilishi wadi wa Kapsoit Paul Chirchir anaishtumu serikali kwa madai ya kutotilia maanani mauaji yanayotekelezwa katika eneo la Transmara.
There is no way when people are preparing to go for Christmas, to go and enjoy with their families, families are going to internally display, they are becoming internally displaced persons, and they are going to camps. So why all this? Why all this? Where is the government when all this is happening?
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.